Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa kwenda kula chakula cha kiroho. Mungu yuko hapa anakwenda kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunasema asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana kwa ajili ulimtoa mwanao Yesu Kristo afe pale msalabani. Asante Bwana, umetukomboa, ukatuhamisha, ukatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lako. Nasi Bwana tumekuja nyumbani mwako kula na kunywa. Baba, nikiwa kama kuhani wa zamu siku ya leo, ninaigeuza hali ya hewa ya mahali hapa na kualika Mungu Roho Mtakatifu ukamate kila fikra, mawazo, ukamate kila hali ya hewa katika jina la Yesu. Ninafunga mkuu wa anga, nafunga majeshi ya pepo wabaya. Baba, naitumia damu yako takatifu. Baba, nageuza mahali hapa pawe moto na uwepo wako ukatamalaki mahali hapa. Na waachilia malaika waenee mahali hapa Bwana, wa malaika wa zamu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba, ninafunga mawazo yangu, akili zangu, naomba unitumie sawasawa upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo unayeandika utaandika kumuondoa mwenye nguvu. Kumuondoa mwenye nguvu. Somo ni kumuondoa mwenye nguvu. Mwenye nguvu ni nani? Mwenye nguvu alitoka wapi? Mwenye nguvu, yupo mwenye nguvu wa mtaa, kuna mwenye nguvu wa wilaya, kuna mwenye nguvu wa mkoa, kuna mwenye nguvu wa taifa, kuna mwenye nguvu wa bara la Afrika, kuna mwenye nguvu wa mabara yote saba, na yuko mwenye nguvu wa dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Kufika kwako mahali hapa na yale mambo yaliyokwama, yale mambo ambayo hayaendi, huoni baraka za Mungu kwenye maisha yako, yupo mwenye nguvu wa familia, yuko mwenye nguvu wa ukoo. Kama umetoka ukoo wa mama, yuko mwenye nguvu ukoo wa mama. Kama umetoka kwenye ukoo wa baba, yuko mwenye nguvu ambavyo yeye anagawa apendavyo. Ndio unaona familia nyingine zinakuwa zina magonjwa, magonjwa ya kufanana. Unaona familia zingine wanakuwa wana tabia moja, familia zingine uchumi unakuwa ni mbovu. Kwa hiyo huyu mwenye nguvu ndiye anayegawa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma, tufungue kwenye kitabu Yohana wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na ule mstari wa 19. Karibu msomaji.
Yohana sura ya 5 mstari wa 19 imeandikwa, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Amen.
Amen.
Kumbe dunia yote ipo chini ya utawala wa shetani. Dunia yote inakaa ipo chini ya yule mwovu. Ina maana huyu ndio mwenye nguvu wa dunia, kwa sababu vitu vyote vinakaa chini ya yule mwovu. Ukisoma tena Wakorinto wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 4, utatambua ya kwamba tunaishi kwenye dunia ingawa sisi tu watoto wa Mungu.
Wakati Mungu amemuumba Adam na Hawa akawaweka kwenye bustani ya Eden wailime na waitunze, tunaona Shetani alikuwepo duniani. Shetani alishakuwa ametupwa duniani. Shetani akaona wivu, akapiga mahesabu, nawezaje kumdanganya huyu mwanadamu kwa sababu amepewa milki. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake ili atawale.
Bwana Yesu asifiwe. Kufika kwako mahali hapa na yale mambo yaliyokwama, yale mambo ambayo hayaendi, huoni baraka za Mungu kwenye maisha yako, yupo mwenye nguvu wa familia, yuko mwenye nguvu wa ukoo. Kama umetoka ukoo wa mama, yuko mwenye nguvu ukoo wa mama. Kama umetoka kwenye ukoo wa baba, yuko mwenye nguvu ambavyo yeye anagawa apendavyo. Ndio unaona familia nyingine zinakuwa zina magonjwa, magonjwa ya kufanana. Unaona familia zingine wanakuwa wana tabia moja, familia zingine uchumi unakuwa ni mbovu. Kwa hiyo huyu mwenye nguvu ndiye anayegawa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma, tufungue kwenye kitabu Yohana wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 19. Karibu msomaji.
Yohana sura ya 5 mstari wa 19 imeandikwa, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu.
Kumbe dunia yote ipo chini ya utawala wa Shetani. Dunia yote inakaa ipo chini ya yule mwovu. Ina maana huyu ndio mwenye nguvu wa dunia, kwa sababu vitu vyote vinakaa chini ya yule mwovu. Ukisoma tena Wakorintho wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 4, utatambua ya kwamba tunaishi kwenye dunia ingawa sisi tu watoto wa Mungu. Wakati Mungu amemuumba Adam na Hawa akawaweka kwenye bustani ya Eden wailime na waitunze, tunaona Shetani alikuwepo duniani. Shetani alishakuwa ametupwa duniani. Shetani akaona wivu, akapiga mahesabu, nawezaje kumdanganya huyu mwanadamu kwa sababu amepewa milki. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake ili atawale. Atawale ndege wa angani, atawale samaki wa baharini, atawale viumbe vinavyotambaa, atawale miti na kila kitu. Hayo ndio yalikuwa mapenzi ya Mungu kumleta duniani. Lakini tunaona baada ya uasi, baada ya dhambi kutokea, tunaona tayari Shetani akapindua mamlaka. Ile enzi na mamlaka ambayo tulikuwa tumepewa akawa amechukua. Kwa hiyo dunia ikawa tayari chini ya yule mwovu. Miliki za dunia na tawala za dunia, system zote za dunia ziko chini ya yule mwovu. Leo hii ziko system nyingi, system za fedha duniani, system za jeshi, system za utawala. Hivi vitu vyote viko chini ya yule mwovu, na ndio maana unaona dola inatawaliwa. Ndio maana unaona yako majeshi, kuna majeshi ya Umoja wa Mataifa, yako majeshi mbalimbali. Hizi ni system kwa ajili na ni maandalizi ya kumleta mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona dunia yote hii ilishakamatwa. Na ndio maana leo hii ukitaka kuwa rais lazima umkamate mwenye nguvu, umshinde ili uweze kukalia kile kiti cha urais.
Lazima upambane. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunamuona Mtume Paulo anawaambia Waefeso, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo unaona kuna ranking system ambazo zinatoka, wako wafalme. Kwa hiyo kuna wafalme wanaotawala bara la Ulaya, kuna wafalme wanaotawala Australia, kuna wafalme wanaotawala Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, wanaotawala China, wanaotawala Asia ya mbali na mbali na Asia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo ni mwenye nguvu, ameiteka dunia, lakini kupitia dhambi iliyokuja kwa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tufungue Wakorintho wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 4.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 imeandikwa, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Amen. Aha. Kumbe dunia hii yuko Mungu wa dunia ambaye amepofusha fikra. Amepofusha fikra. Mtu yeyote anayekuwa hajazaliwa mara ya pili amepofushwa fikra. Fikra zake ni potofu. Ndio maana neno la Mungu linasema neno la msalaba ni nguvu kwao hao waaminio, bali ni upuzi hao wanaopotea. Kwa hiyo unaona amepofusha fikra za watu. Kwa hiyo mwenye nguvu wa dunia amepofusha fikra za watu. Na ndio maana leo hii ili uonekane upo kisasa, uonekane ya kwamba wewe ni wa modern, si wa loko, si wa kizazi kile. Ukiwa mwanaume lazima utembee na wewe umeweka hereni masikio yote mawili. Kweli si kweli? Ndio. Lazima uwe na machaka. Lazima ujicholechole uonekane wewe ni wa kizazi kipya. Kwa hiyo shetani amepofusha fikra. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona leo hii mambo haya unakuta baba na mama, baba na mtoto wake na mavazi wanayovaa, unaweza kushangaa huyu ni baba ama ni rafiki yake. Kuna mapenzi ya ajabu kati ya baba na mtoto wake. Unajiuliza, hivi huyu ni mzazi? Huwezi kumtofautisha mama na mtoto. Shetani amepofusha fikra za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dunia inakaa chini ya yule mwovu. Ndio maana sasa, kwa sababu hiyo lazima tumuondoe mwenye nguvu. Ndio maana unaona kuna mambo ambayo wazee wetu waliabudu kwa sababu walipofushwa fikra, wakaabudu mizimu, wakawa wanaenda, hawajaona mvua zinanyesha, wanaenda kuabudu miti mikubwa, wanatoa, wanachinja ng'ombe, mvua zije, wanaomba mizimu. Hii ni renki ya juu ya mashetani yaliyogeuka yakawa miungu. Tufungue kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na ule mstari wa 7. Tutaenda kuona hawa wenye nguvu walitoka wapi.
Ufunuo 12 mstari wa 7 imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Amen.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona tayari tunaona ya kwamba shetani alikuwako mbinguni akapigana. Shetani huyu aliitwa joka. Baada ya kuasi akapata laana akageuka. Tunaona malaika Mikaeli, malaika wa vita, alifanya vita na huyu joka. Malaika huyu Mikaeli na malaika zake wakapigana na huyu joka, naye joka akatupwa duniani. Ndio unaona sasa shetani akaweka utawala wake sasa, akaweka system zake, akaweka renki zake. Ndio maana mashetani wale wakubwa wale kabisa wale wanatawala. Unaona bara la Afrika yuko mwenye nguvu anayetawala Afrika, amezuia uchumi wa Afrika. Yeye huyo amekamata kuwafanya Waafrika wote wawe watumwa. Na ndio maana unaona tunajifunza wakati wa tunaona wakati Nuhu alipokuwa amelewa. Hebu jaribu kuwaza, mtoto wake yule alipoona akaenda akawapasha habari ndugu zake. Wengi tunafahamu habari hizi za Hana, za Hama. Tunaona akapata laana.
Kwa nini alilaaniwa? Tayari mashetani ya Afrika yalishakuwa yamegawa laana kwa watu wa Afrika. Na unaona akasema laana iwe kwa Kanani. Kanani ndio aliyezaa Kushi, Kanani ndio aliyezaa Misri, Kanani ndio aliyewazaa Waamori na Wagirgashi ambao makao yao ni Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Tayari unaona dunia iko chini ya yule mwovu. Ndio maana kuna familia nyingi ziko chini ya laana. Yaani wewe mwenyewe umekuta tu kwenu hamuolewi. Yaani mnazalia nyumbani ni kitu cha kawaida. Yaani na mimi ikifika muda na mimi nitampata mtu wangu na mimi nitazaa nyumbani. Wengine unasoma lakini unashangaa hampati kazi, ama vifo vinavyotokea. Mtu mmemsomesha kwa shida mpaka chuo kikuu, kufikia muda wa kazi unaona anapata ajali. Ni laana ambayo inaishi na damu zilizomwagwa. Ndio maana ukisoma kwenye Maombolezo 5:7 anasema baba zetu hawako, wametenda dhambi na sisi tumeyachukua maovu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo lazima tumuondoe mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie mfano mmoja wa mwenye nguvu aliyekuwa anatawala mji. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 na 22. Tuone mtumishi wa Mungu Elisha alipambana na mwenye nguvu wa mji. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 na 22.
Imeandikwa, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona, huyu ni mwenye nguvu wa mji huu. Mji huu ni mji wa Samaria. Maji yake yalikuwa ni machungu. Watu hawawezi kufanya biashara, watu hawawezi kulima. Maana yake mwenye nguvu ameyafanya maji ya kile kijito ya ule mji yamekuwa machungu, watu wanaishi kwa mateso. Leo hii naweza nikasema, hebu tuchukulie kama vile Bagamoyo, wakazi wa Bagamoyo ndio maji machungu. Kwa hiyo wanafanya safari kutoka kule mpaka Tegeta. Unatoka Bagamoyo mpaka Tegeta kuja kufuata ndoo moja ya maji. Hebu jaribu kuwaza. Hamwezi kulima, hamlimi mahindi, hamlimi nyanya, hamlimi bustani. Huyo ni mwenye nguvu wa eneo, amebadilisha system. Ina maana kama watu hawalimi, maana yake uchumi wa pale hauwezi. Maana yake watu hawafanyi biashara, na kama watu hawafanyi biashara, maana yake hata ndoa haziwezi kuwepo, kwa sababu watu hawana fedha. Na kama ndoa haziwezi kuwepo, hata kodi serikali haiwezi kupata. Kwa hiyo unaona vitu vinabebana. Kama kodi watu hawapati mapato, hata nyumba haziwezi kujengwa. Lakini wakaenda kwa mtumishi wa Mungu, wakasikia mahali hapa yuko nabii, akasema hebu nileteeni chombo. Akasema nileteeni na chumvi, mkanionyeshe kwenye chanzo cha tatizo. Akachukua chumvi na yale maji, akaenda mpaka pale kwenye kijito cha maji akaweka. Tunaona baada ya pale yale maji hayakuwa machungu tena, maana tunasoma kwamba mji ule ulikuwa unazaa mapooza. Maana yake ukilima mahindi yakichipua, yakifika hapa yanakuwa mekundu yote, yananyauka. Mapooza maana yake biashara yote inayoanzishwa pale lazima ukopwe, kwa sababu watu hawana uchumi, hawana fedha. Ukikopesha huwezi kurudishiwa. Ni mapooza. Mapooza maana yake watu pale hamna anayeolewa. Ukiahidiwa kuolewa, lakini lazima mali itakapotajwa huyu bwana lazima ashindwe. Ni mapooza. Hebu sema leo katika jina la Yesu. Ewe mwenye nguvu wa mtaa, ewe mwenye nguvu ninakotokea, nilikozaliwa, katika jina la Yesu, Mwenye nguvu wewe, kitovu changu mimi kilipozikwa, katika jina la Yesu. Umeshikilia maisha yetu, umeshikilia maisha yangu, umeshikilia maisha yangu, umeshikilia hatua zangu, umenishikilia mimi nishindwe kwenda kwenye hatua yangu. Kila biashara nikifanya ninazaa mapooza, kila biashara ninayofanya nazaa mapooza, naishia madeni, naishia kudhulumiwa, naishia kudhulumiwa. Ewe roho ya mapooza, ewe roho ya mapooza, kila nikibeba mimba zinaharibika, kila nikibeba mimba zinaharibika katika jina la Yesu. Nakamata roho hii, nakamata roho hii katika jina la Yesu. Wewe mwenye nguvu unayenimiliki mimi katika jina la Yesu, huna mamlaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Niachie, achia maisha yangu, achia watoto wangu, achia familia yangu, achia mke wangu. Ewe mwenye nguvu wa mtaa, ewe mwenye nguvu wa wilaya, ewe mwenye nguvu wa mkoa, katika jina la Yesu nilikozaliwa, wewe unayenimiliki kuanzia asubuhi, mchana na jioni, majira yote, achia maisha yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Nimekombolewa na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Nimekombolewa na damu ya Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa na mauti, nimekombolewa na utasa, nimekombolewa na magonjwa, nimekombolewa na hatari, nimekombolewa katika jina la Yesu. Ewe mwenye nguvu, ondoka kwa jina la Yesu.
Unaona, huyu ni mwenye nguvu, alikuwa anawatesa watu. Na ndio maana kila tatizo lina chanzo chake, lazima ujue. Na ndio maana baba yetu Pastor John alisema magonjwa yako ya aina mbili. Magonjwa ya asili ambayo unayarithi. Manake ni nani huyu aliyekaa? Mama yako alikuwa na kisukari, baba yako alikufa kifo cha ajali, na ndugu zako wanakufa kifo cha ajali, na mashetani anasema sasa hivi zamu yako, sasa hivi zamu yako. Ni nani huyu? Maana yake yuko mwenye nguvu. Ina maana kama tendency hii bado inaendelea, maana yake hujajua chanzo cha tatizo, hujamjua mwenye nguvu wa ukoo wenu anayewatesa. Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa kila ukifika miaka 60, miaka 50 unashikwa na roho ya kuparalyze. Ni nani huyu? Kwa nini iwe miaka hiyo? Lazima tumkamate mwenye nguvu siku ya leo, mwenye nguvu aliyekamata maisha yetu aweze kutuachia katika jina la Yesu. Vitu vingine ni vya ajabu. Familia nyingine mwenye nguvu ana uwezo wa kuifanya familia ikawa ya madeni. Yaani familia inakuwa ya madeni. Babu alikuwepo, alikuwa na madeni. Baba naye akawa na madeni. Anakufa anawachia madeni. Hii yupo mwenye nguvu, lazima tumuondoe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ninajaribu kukuonyesha kwamba ili uweze kufikiria mwenye nguvu wa ukoo wenu ni nani, anawatesa kwa jambo lipi, ili leo uweze kuchachamaa na kumshughulikia huyu mwenye nguvu katika jina la Yesu.
Amen. Imeandikwa Wafalme wa Pili sura 4 mstari wa kwanza.
Amen. Utasoma mpaka wa 7.
Amina. Imeandikwa, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwita amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeona kisa hiki na habari hii. Habari hii ni mbaya, habari hii inahuzunisha sana. Tunaona mwanamke huyu mjane, lakini alikuwa mjane wa mtumishi mmoja. Tunaona mtumishi huyu alikuwa na deni. Amepambana na deni hili mpaka likamuua. Amekufa anadaiwa. Ni roho kabisa hii iliyotumwa. Maana yake huyu baba alikuwa anawaza mchana na usiku ni kwa namna gani anaweza kupambana. Tunaona mwanaume hakupata neema ya kutoka kwenye madeni, lakini alipata neema ya kukopa. Kumbe wa baba mlango uliofunguliwa kwa baba ni mlango wa kukopa, lakini mlango wa kulipa madeni ni wa kina nani? Sema leo nakataa neema ya kukopa kopa kwa jina la Yesu. Iondoke kabisa katika jina la Yesu. Iondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Baba huyu amekufa na deni. Alikuwa mtumishi na waza, hakutembea hata kwa marafiki zake wamsaidie kulipa deni. Hakwenda kwenye nyumba ya ibada. Hakuingia hata kwa kuhani amuone hata Mlawi mmoja atembelee, Bwana nifanyeje niweze kutoka kwenye deni hili linalonisumbua. Lakini tunaona neema kwa mwanamke huyu aliyeachwa. Na ndio maana Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa, wanaume msinichukie. Wanawake ni mashujaa. Mwanamke huyu ameachiwa watoto, mwanamke ameachiwa deni, lakini neema ya kulipa deni ilikuwa juu yake. Neema ya kupambana na magumu ya familia ilikuwa juu yake. Ni kwa sababu alikuwa ni mwanamke wa neno, ni kwa sababu alikuwa ni mwanamke wa imani, alimtumainia Bwana. Pokea ewe mama, pokea imani, pokea imani, pokea imani ya kutenda makuu kwenye familia yako. Pokea kwa jina la Yesu. Mwanamke alijua sosi ya kulipa madeni ni kwenda kwenye nyumba ya Bwana. Amekuja mtu anataka madeni, anataka kubeba watoto. Hebu jaribu kuwaza. Mtu anasema Bwana nawadai, nipe mwanao wa kwanza, nipatie mwanao wa pili, niondoke nao. Aondoke nao. Kumbe nyumba ya Mungu inafungua milango ya kulipa madeni katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikwambie, jinsi unavyoingia kwenye nyumba ya Bwana ndivyo Mungu atakavyokujibu. Ukisema Baba, ninaomba niingie kwenye nyumba yako, unifiche, unisaidie niweze kufanya 1 2 3, kibaya kisitokee, hata kama umekopa. Uingia, tamka, nuiza. Baba yetu kila siku anasema, mbona unapoenda Kariakoo unasema kabisa naenda kutafuta raba ya shule ya mwanangu. Unaenda kwenye maduka ya shule, unaenda kwenye duka la vitabu taafifu kununua vitabu, hupiti kwenye mitumba, hupiti kwa wauza nyanya Karume. Unaenda moja kwa moja. Kwa nini kwa Mungu huendi moja kwa moja na hoja yako? Muulize jirani yako, hoja yako ni nini leo iliyokuleta kwenye nyumba hii? Kuna mwingine hata hajui amekuja nini, amekuja kufuata nini hapa. Yeye anasema tu naenda kusali, naenda kanisani. Umefanya mazoea. Nyumba ya Mungu haizoeleki hata siku moja. Nyumba ya Mungu haizoeleki. Nyumba ya Mungu ni mpya kila siku. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya majibu. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya hatari. Ziko nyumba mbalimbali zina maneno ya kufa kufa, lakini nyumba hii liko neno lililo hai, neno la uzima, neno la kuzaa, neno la maendeleo, neno la kupasua milima, la kupasua shida, la kupasua. Mlikuwa hamuolewi, lazima muolewe. Baba yetu akipiga magoti, lazima uende, maana nyumba hii iko madhabahu kuu ya Bwana, madhabahu yenye uweza, madhabahu yenye moto, madhabahu inapasua miamba, inapasua mielezi ya Lebanoni.
Amen.
Madhabahu hii ina miali ya moto, madhabahu hii inatesa, inaua majoka, inaua majoka, wakuu wa giza wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh, satakaparababosokoshapa.
Amen.
Glory to God. Laiti kama tungekuwa tunajua hivi, nyumbani mwa Mungu kila mtu angekuwa busy.
Yes.
Niliingia kwenye kanisa moja la Roman Catholic, ibada takatifu kabla haijaanza wanatoa matangazo. La kwanza, zima simu. La pili, tukisimama simama, tukipiga magoti piga magoti. Mtu akitaka kutoka lazima unatoka kwenye kiti unaenda msalani, utafika pale unaondoka, ukirudi unakaa kwenye kiti. Kama mahakamani watu wa dunia, hebu ingia kwa hakimu kama unavyoingia nyumbani mwako, ufike habari za saizi, toka kama unavyotoka. Atakuja tu mgambo unaitwa umekamatwa hapa. Kwa nini vitu hivi havifanyiki kwenye nyumba ya uzima? Kwa nini vitu hivi havifanyiki kwenye malango ya Bwana? Mahali hapa yuko Mungu anajibu shida zetu. Mungu anajibu mahitaji yetu. Sehemu hii si ya kuchezea. Sehemu hii si ya kupokea maneno ya ovyo ovyo. Sehemu hii sio ya kumwambia jirani yako, Bwana shoga nipe ubuyu. Hapa si sehemu ya kupeana ubuyu. Hapa ni sehemu ya kupokea neno la Bwana. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena linakata kuliko upanga huwa wowote kuwili. Linatenga nafsi na mafuta yaliyomo ndani, tena li jepesi kutambua makusudi yaliyomo ndani. Katika jina la Yesu, ni maombi yangu leo, neno la Bwana lipenye, lipenye, lipenye kwenye moyo wako, haja ya moyo wako uinuliwe leo, uinuliwe leo, uende kwenye hatima yako katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen.
Ratasata kashatakapa hoha ramasotokoshikapa. Mwanamke huyu akasema haiwezekani watoto wauzwe, mimi nakwenda kumwona mtumishi wa Mungu. Akamwona mtumishi wa Mungu Elisha. Tunaona nini ambacho kimetokea, wote tumesoma habari hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, una nini? Una nini? Ni agizo langu na niombi kwa wewe unayekuja kwenye nyumba ya Bwana. Ni kweli una fedha, umekopa, kuja tu hapa umekopa, lakini una nini? Maana yake ukisema sina kitu, hata wazo hauna. Hauna wazo. Unawaza nini juu ya Bwana? Mwambie Bwana, ninawaza madhabahu yako hii iwe ya kioo. Ni mawazo yangu Bwana, nyumba hii ipendeze. Haya ndiyo mawazo yangu. Siku ukinibariki, ninaomba Bwana unisaidie. Naomba unisimamishe. Naomba kale kabiashara kangu kakuchoma mahindi Bwana. Mna kakuchoma mahindi Bwana, ninaomba unisaidie. Akaulizwa, una nini? Lazima uwe una kitu. Mtu anaweza kuja akakwambia, Bwana nimekwama, maisha ni magumu, siwezi, lakini una nini? Ili mtumishi wa Mungu aweze kuomba. Je, nina cheti hiki? Njoo na vyeti vyako. Hicho ndicho ulicho nacho. Mimi ni secretary. Njoo, mimi hapa nimekuja nahitaji mkopo, nimekuja nahitaji. Mtumishi wa Mungu aweke mkono kwenye karatasi hizo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nina chombo. Yaani hebu jaribu kuwaza. Mi angeulizwa una nini? Mimi ningesema Bwana nina cherehani, nina TV. Ningekuwa mimi, kwa sababu neema ya kulipa deni haipo. Lakini huyu mwanamke akasema nina chombo Bwana. Na chombo. Na chombo. Ilikuwa ni jibu la kinabii. Ni neno la kinabii, nina chombo. Maana yake nini? Bwana akiachilia mafuta kwenye nyumba yako, Bwana akiachilia mafuta juu yako, lazima uende kwenye hatima yako, lazima baraka zako zifanikiwe katika jina la Yesu. Tunaona mtumishi wa Mungu akaomba, chombo kile kikajaa nini? Kikajaa mafuta. Akamwambia kalete kingine, akaendea tena cha pili, akamwambia kaleta kingine, akaleta vyote mpaka vikaisha. Akasema vimeisha, akasema nenda kachukue na kwa jirani yako, nenda kwa mzee Katule, kwa mzee Kabo, leta. Akaleta mpaka vyombo vyote vikajaa. Vilipokoma na mafuta yakafanyaje? Vilipokoma na mafuta yakafanyaje?
Ni maombi yangu leo, wewe uliyekuja kama chombo, katika jina la Yesu, upokee baraka za kuzidi, upokee neema ya kumfunga mwenye nguvu wa familia, mwenye nguvu wa mtaa. Upokee neema hii ya kumfunga mwenye nguvu wa madhabahu ya familia yenu, mwenye nguvu aliyetesa katika jina la Yesu, mwenye nguvu aliyekamata familia yako, mwenye nguvu katika jina la Yesu. Ukipokea neema utaingia mahali ambapo hapastahili. Ukipokea neema utaingia mahali ambapo hapastahili. Tunaona kwa Esther. Esther aliingia kinyume cha utaratibu kwa sababu alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Alijua kumtambua Mungu wake, akapokea kibali, akaingia kwa mfalme. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Watu wengine kwenye familia zingine wameshikiliwa na uthubutu. Yuko mwenye nguvu amekamata mawazo na fikra. Hauwezi kuthubutu. Unaona watu unafanya udereva, lakini huwezi kusema niende hata nikatafute daladala nianzie na daiwaka. Unatafuta mpaka tajiri aje usikie, jamani, mkisikia mtu ana magari ameleta, mnipe taarifa. Nani akupe taarifa? Huyu mwanamke alienda, alitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome hii habari mojawapo ya mawazo ambayo inapatikana kwenye Wafalme wa Pili sura ile ya 7 na ule mstari wa 3 mpaka wa 6. Wafalme sura ile ya pili mstari wa 7.
Amen. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 mpaka 6 imeandikwa, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wakoma wanne. Mji huu ulikuwa una njaa. Wakasema twende kwenye chakula Bwana. Wakasema Bwana, kuna jeshi la Washami huko, tunaingiaje? Sasa wakasemezana wao kwa wao. Hayo ni mawazo. Kwa hiyo hapa kuna sauti ya Mungu na kuna sauti ya shetani. Wakaulizana, sasa kama tukisema tukae hapa, tutakaa hapa mpaka lini? Hiki chakula tulichokula ndio cha mwisho. Maji tulionao haya ndio ya mwisho. Nauli hizi tulizonazo, ina maana sina nauli tena ya kwenda Kariakoo. Yaani hiki nilichonacho, hiki chakula ndio cha mwisho. Tunafanyaje? Wakasema Bwana, hapa kazi ipo. Tukikaa tunakufa. Wakapata jawabu moja kwamba Bwana, ni afadhali twende. Kama tukifa tukafie kwenye chakula, maana hata tukikaa hapa tutakufa vile vile. Yaani ukikaa utakufa, ukienda utakufa. Kwa hiyo ni vizuri kufa kwenye chakula. Mwambie jirani yako, ni vizuri kufa kwenye chakula. Ni vizuri kufa kwenye nyumba ya Bwana. Ni vizuri kufa kwenye nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Uwe shujaa wa imani. Tunaona wakasemezana. Yaani najaribu kuwaza, hawa walikuwa ni wakoma. Wakoma walikuwa hawawezi kutembea. Wakoma wanatembea namna hii, wanatembea hivi. Hawa ndio wakoma. Sio kama wewe unavyoweza kutembea namna hii wala kukimbia. Wakoma walikuwa wanatembea vigutu, wanaenda.
Kumbe Bwana akasikizisha kwa imani yao, imani ya kupingana na mawazo, kumwondoa mwenye nguvu aliyeshikilia wazo. Wapo mashetani ambao ni wenye nguvu, kazi yao kukamata mawazo. Bwana wewe, huyu mwanaume hafai, huyu hawezi kukuoa, huyu hii kazi mbaya, huyu analipa vibaya. Kazi yake ni kukukamata mawazo yako. Wanazuia biashara, wanazuia hata ile tu kusema niwe na mahusiano mema na watu 1 2 3. Wameshika fahamu. Hawa wakoma wakasema, tukikaa hapa tutakufa, tukisema twende tutakufa. It is better to die before there. Mshangilie Bwana Yesu. Bwana, neno la Mungu linasema Bwana walipochukua hatua ya imani ya kuto kumtii mwenye nguvu wa mawazo, walipochukua tu silaha ya imani kwamba tunakwenda kukifuata chakula, Biblia inasema Bwana akageuza kile kishindo cha wakoma kikaanza kulikimbiza jeshi. Wale wane majeshi wa Shami wakaanza kusikia mizinga ku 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 ku, wakasema jamani, jeshi linakuja hilo, jeshi linakuja, tukimbie, tuache kila kitu. Wakasema Bwana hamna, twende. Hao wakakimbia. Mshangilie Bwana kwa makofi. Nini? Waliamua kushinda mawazo na Mungu akatenda mambo yaliyo makuu. Sema katika jina la Yesu, mwenye nguvu unayenizuia mawazo yangu, mawazo ya tija, uliyekamata akili, uliyekamata fahamu zangu, katika jina la Yesu niachie ulimwengu wa roho, niachie katika jina la Yesu, niachie leo. Wewe mwenye nguvu wa familia, mwenye nguvu wa ukoo, ukoo wa mama, ukoo wa baba, wewe unamiliki enzi na enzi, katika jina la Yesu ondoka, achia mawazo yangu, ondoka, niachie, ondoka. Uliyekamata mawazo ya watoto, uliyekamata mawazo ya watoto, katika jina la Yesu. Umekamata mawazo ya watoto wangu, umekamata mawazo ya mzaliwa wa kwanza, umekamata mawazo ya mzaliwa wa pili, uliyekamata mawazo ya mume wangu, wewe mwenye nguvu, achia kwa jina la Yesu, achia afanye biashara, mwachie aende kwenye hatima yake, na kubomoa, na kubomoa, na kubomoa katika jina la Yesu. Hebu fanya vita, muondoe mwenye nguvu aliyekamata ufahamu wako. Kapasotokoshitapa mera masotokoshatapa bera masotokoshakapa bora masatakapa mekapara masatakapa mora masatapa. Mwenye nguvu unayezuia uthubutu, ewe mwenye nguvu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Achia ufahamu huo, achia akili, achia, achia, achia. Na kuponda, na ponda, na ponda, napiga mwenye nguvu wa ukoo, napiga mwenye nguvu wa familia, napiga. Achia mawazo ya vijana katika jina la Yesu. Nayaondoa mawazo mabaya, naondoa mawazo mabaya, mawazo mabaya, mawazo mabaya, nayaondoa mawazo mabaya, mawazo ya kishetani nayaondoa. Wewe mwenye nguvu wa mawazo mabaya kwa watoto, katika jina la Yesu nayangoa, katika jina la Yesu nayangoa kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nangoa mawazo yako, nangoa mawazo yako kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu. Ng'oka, ng'oka. Rata sotokoshika paraba. Wana wa Mungu, tusonge mbele, tuangalie mfano mwingine. Tunaona wenye ukoma walikuwa na mawazo kwamba hawatapona, walikuwa na mawazo kwamba watakufa, lakini Bwana wakakutana na neema ya Mungu, wakafika, hawakuona jeshi, wakabeba chakula. Walipobeba chakula, kwanza walikula, walipokula wakabeba, wakawapelekea. Kumbuka wenye ukoma Israeli walikuwa hawakai kwenye mji, walikuwa wanatengwa mbali, lakini walikuwa na upendo wa ajabu. Walipobarikiwa hawakubagua, walienda waliambia jamii yote, jamani, kule kuna chakula. Kuna wengine ni wabaguzi hapa, unaweza ukaona kabisa sehemu fulani kuna kazi, fulani hana kazi, lakini umwambie.
Hii ni roho mbaya sana. Unaona kabisa ndugu yako hana kazi, hana chochote, lakini wewe unampita. Wenye ukoma hawakufanya hivyo, wakawaonyesha, wakaenda wakala. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tena mstari ule wa pili, Wafalme wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 16 na wa 17.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 16 na wa 17.
Amen.
Imeandikwa, basi watu wa Washami wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeri, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeri, sawasawa na neno la Bwana. Naye mfalme akamweka yule akida ambaye alitegemea mkono wake awasimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni, akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii habari utaisoma kwa muda wako. Palikuwa na akida ambaye yeye mtu wa Mungu alitabiri, mtumishi wa Mungu akasema kesho majira kama haya chakula kitauzwa nusu shekeli, kwa sababu kwenye Samaria palikuwa pana shida ya njaa. Huyu bwana akacheka. Alipocheka, hao wenye ukoma ndio wakawa wameenda kwenye ile kambi ya adui. Tunaona waliporudi wakawapasha habari kwamba chakula kipo kule. Chakula kilipoletwa watu wakaanza kugombania, na huyu akida akawekwa kwenye geti. Sasa wewe si ulikuwa unacheka, ulikuwa unacheka kwa kejeli, akakaa pale kwenye geti ili ashuhudie. Watu walivyokuwa wanagombania kile chakula, wakamkanyaga mpaka akafa. Wakamkanyaga mpaka akafa. Nataka nikwambie, anayezuia mawazo yako, anayekubeza wa familia, siku zote kwenye familia mwenye nguvu lazima awepo. Unaweza ukafikiri kwenye familia wote wanakuchekea, wanapenda uolewe, lakini kuna wengine ni watoto wa shangazi, wengine ni dada wa baba yako, hawapendi watoto wao hawajaolewa, halafu wewe unaolewa. Kwa hiyo wanacheka tu, vikao vitaanza lini? Huyo mchumba anatokea wapi? Zanzibar. Wanasema tu, lakini ndio wenye nguvu wanaozuia, wanakufunga wewe ushindwe kwenye hatima yako. Wafe kama yule akida alivyokufa kwenye lango la chakula kwa jina la Yesu. Waliosema hautaolewa, utaolewa, na wao wataona kwa macho yao, na kifo kiwapate katika jina la Yesu. Wako watu ambao kazi yao ni kunena negative. Yaani wakisema huyu nani ataweza kukaa kwenye nyumba huyu, ataachika tu kama mama yake. Hautaachika, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kumuondoa mwenye nguvu. Nimejaribu kukuonyesha maeneo haya kadha wa kadha ili ujue kumbe kunaweza mtu akafungwa yuko mwenye nguvu. Familia nyingine ni watu hawana mawazo. Familia nyingine imefungwa, kila mkilima hamwezi kufanikiwa, ni ardhi iliyoshikiliwa. Kwa hiyo lazima ujue kuna mwingine ni kitovu chako, ulipozaliwa kilibaki kule, bibi anajua, wakapanda na mti, wananuiza matatizo. Maana yake ulitoa sehemu ya mwili wako ukaiacha pale. Kwa hiyo wanasema huyu ni wa kwetu, huyu ni Sekigawa wa kwetu, huyu ni wa kwetu, hawezi, hawezi, hamna kwenda London, hamna kwenda London, hamna. Nani asafiri? Nani asafiri? Hao ndio wenye nguvu. Sema leo, mwenye nguvu aliyenifunga, mwenye nguvu wa familia lazima niachie katika jina la Yesu. Aliyekamata maisha yangu lazima niachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe mwenye nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoka. Nasoma andiko la mwisho alafu tuingie kupambana. Tusome kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 11 na ule mstari wa 21 na wa 22.
Luka 11 mstari wa 21 na 22 imeandikwa, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona sasa, kumbe kwenye kila familia, kwenye kila ukoo yuko mwenye nguvu. Na neno la Mungu kama tulivyosema, mtu mwenye nguvu avilindapo vitu vyake visalama, lakini akija mwenye nguvu kuliko yeye akamfunga, atafanikiwa kumfunga, atapokonya mateka yake. Maana yake vitu vyako vilivyofungwa, ndoa yako iliyofungwa, biashara yako iliyofungwa, mchumba wako aliyefungwa, biashara yako iliyofungwa, tumbo lako lililofungwa, ukamfunga huyu mwenye nguvu mtesaji aliyekamata enzi yako, aliyekamata uchumi wako, ukafanikiwa kumfunga, lazima aviachie vitu vyako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wala si mwingine isipokuwa wewe unasimama kwa niaba ya familia yako. Ndio maana tunaona Hagai anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nione lile jambo atakaloniambia Bwana, nione jambo lile atakaloniambia Bwana. Leo ni siku ya kusimama kwenye zamu yako, ni siku ya kusimama. Huyu mwenye nguvu ambaye amefunga uchumi wa maisha yenu, huyu mwenye nguvu ambaye amewafunga kwenye magonjwa, mwenye nguvu amefunga hatima. Unaposimama unamwendea, unamwambia katika jina la Yesu, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi, wewe mwenye nguvu uliyetawala tangia enzi na enzi, kuanzia kizazi cha 4, kizazi cha 3, kizazi cha 2, kizazi cha kwanza, na kujia leo, mimi nimekombolewa, nimeingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Mimi ni mwana wa mfalme, mimi ni mwana wa mfalme. Achia leo, achia baraka zangu, achia baraka zangu katika jina la Yesu, na kukamata na kufunga sasa neno la Bwana. Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 imeandikwa, na lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Na kufunga wewe tangia nilipozaliwa, na kufunga katika jina la Yesu. Nafunga mamlaka yako, enzi yako, nafunga maneno yako, nayafunga, nafunga majeshi yako, majeshi ya pepo wabaya, majeshi yako nayafunga. Mashetani haya yamekuwa miungu, yamekaa yametupwa siku nyingi. Kwa hiyo tangia Adamu anatoka kwenye Eden yalikuwa yanamjua Adamu. Na ndio maana Biblia inasema kutakuwa na vita kati ya uzao wa mwanamke na yule joka. Joka naye alikuwa na uzao wake. Uzao wake ulitokea wapi? Jaribu kuwaza, Kaini anamuua ndugu yake Abel. Maana yake Adamu anazaa wako watoto wawili. Wivu unatoka wapi? Kwa sababu sadaka yake haikupata kibali. Yeye akapeleka mazao ya mboga mboga, vitu vilivyooza, akamletea Bwana. Bwana akasema hapana. Lakini tunamuona Abel akapeleka mwana kondoo aliyenona. Bwana akasema, Bwana akaitakabari sadaka yake. Leo hii kuja kwenye nyumba ya Bwana ni sadaka uliyojitoa. Uliyefika kwenye nyumba ya Bwana ni sadaka uliyoitoa. Bwana utakabali moyo wako, Bwana utakabali kampuni yako katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni mwenye nguvu wa familia yenu.
Amen.
Usijidharau wewe umeokoka jana, wewe fatisha ninachosema. Hiyo umeokoka mwezi uliopita, wewe fatisha ninachosema. Neno hili ni upanga, neno hili ni lenye nguvu, neno hili ni upanga unaokata kuwili, neno hili ni uwezo wa Bwana, neno hili ni upanga wenye moto, unaachilia mishale, unaachilia mishale iende mpaka utoke katika jina la Yesu.
Amen.
Shida yako haikuanzia leo. Shida yako imeanzia vizazi na vizazi. Watu wa Samaria wamezaliwa wanakuta ule mji unazaa mapooza. Watu hawafanyi biashara. Maana yake kama hujakaa na babu umuulize, hivi kwa nini sisi hatulimagi? Hivi kwa nini kwetu hakuna magari? Atakwambia babu alikuwa maskini, babu aliishia kumiliki basikeli ya swala. Babu hakuwa na kitu.
Akwambie ni nini kilichosababisha. Mbona babu wa nyumba ya pili huyu yeye alikuwa na ile Honda 110. Yeye alikuwa ananunua wapi mafuta kipindi hicho? Kwa hiyo utajua namna gani ukifuatilia historia ya familia yenu ilikotoka, utajua tu. Bwana Yesu asifiwe. Yako majina mengi, unakuta mtu anaitwa Marwa. Marwa maana yake nini? Pombe. Nani alimpa jina hilo? Ni babu wa babu wa babu. Jina hilo lilitoka wapi? Maana yake huyo ndo mwenye nguvu. Kwa hiyo roho hii haiwezi kutoka kwenu kwa sababu yuko Marwa. Bwana Yesu asifiwe. Halo, uko hapo? Unaona jina. Kwa lazima unapoenda kumshughulikia mwenye nguvu, kamata tarehe zako za kuzaliwa, kamata sehemu zote walizofunga. Leo hii kuna wakina mama wakienda kwenye desturi zao ni matatizo. Baadhi ya familia ni matatizo. Maana yake yuko mwenye nguvu. Hamna kuzaliwa, hamna kuzaa. Leo hii ukamate huyo mwenye nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Jina lenye uweza, mwenye nguvu anayetesa familia yetu, mwenye nguvu anayetesa ukoo wetu. Ewe mwenye nguvu uliyeshikilia uchumi, ewe mwenye nguvu umeshikilia matumbo, ewe mwenye nguvu umeshikilia mikono, umechukua nyota, umechukua kibali, hamna anayezaliwa kiongozi. Wewe uliyeshikilia nyota, uliyechukua kibali kwenye mikono, umechukua kibali katika jina la Yesu. Ewe mwenye nguvu, imeandikwa mtu mwenye nguvu avilindapo vitu vyake visalama. Akija mwenye nguvu kuliko yeye, mimi ndiye mwenye nguvu leo katika jina la Yesu, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Enyi wakuu wa giza, enyi majeshi ya pepo wabaya mlionikamatilia, enyi wenye nguvu, wenye nguvu wa tarafa, wenye nguvu wa mtaa, wenye nguvu wa kata, wenye nguvu wa wilaya, wenye nguvu wa mkoa, wenye nguvu wa kitaifa, niachie, achia jina langu, achia jina langu katika jina la Yesu, achia jina langu, achia ukoo wangu katika jina la Yesu. Mimi nakujia leo kwa jina la Bwana wa majeshi. Mimi ni mzaliwa wa kwanza, natoka kwenye mizimu ya ukoo, natoka kwenye familia, natoka, natoka. Wewe bibi wa ukoo, shangazi wa ukoo, uliyekamata, umekamata afya zetu, umekamata mali zetu, umekamata mikono, umekamata kibali, katika jina la Yesu, niachie, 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 niachie. Ramasoto koshaka. Lazima wakuachie leo kwa jina la Yesu. Lazima wakuachie kwa jina la Yesu. Ni kweli hamuolewi, hayo ni mapooza. Ni kweli mimba zinatoka, hayo ni mapooza. Yule dada alienda wakamwita mtumishi wa Bwana, nchi haikuzaa mapooza tena katika jina la Yesu. Daniel katika kuomba kwake akaazimu kufunga siku 21. Lakini tunaona mwenye nguvu wa nchi, mwenye nguvu wa mji alimzuia Daniel, lakini Daniel hakujua siri hii. Daniel hakujua siri hii. Hili ni andiko letu la mwisho, nikupatie Daniel sura ya 10 mstari wa 11 mpaka wa 14. Utasoma kwa wakati wako. Unaona Daniel huyu akazimu kufanya maombi, lakini malaika wa Bwana, Bwana akajibu maombi tangu siku ile ile na saa ile ile alipomuomba Bwana. Lakini huyu malaika wa taarifa alipofika kwenye anga la Uajemi akazuiliwa. Ni nani aliyemzuia? Akazuia maombi yake. Daniel akaendelea kuomba siku ya pili, akaendelea kuomba siku ya tatu, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba. Zilipofika siku 21, Mungu akawa amemtuma malaika wa vita, akaenda kuvipiga vita, malaika wa taarifa akaachiliwa. Sasa malaika huyu anatoa habari.
Anamwambia Daniel, tangia ile siku ulipowazima moyo wako kuungana na Mungu Baba, ulipomimina moyo wako, Bwana alikujibu. Bwana alikujibu. Ile siku ulipoazimu kwenye moyo wako, leo ninaanza kufunga, leo ninaanza kusema na Bwana, leo ninaomba kwa ajili ya Mungu, ya mume wangu, leo ninaomba kwa ajili ya kampuni yangu, leo ninaleta watoto wangu. Bwana alikujibu kwa habari ya mume wako, Bwana alikujibu. Lakini Danieli alikuwa kipofu, alikuwa haelewi, akaendelea kuomba mpaka zile siku zije. Nataka nikwambie, yuko aliyetumwa, ametumwa kuleta ndoa yako. Yupo aliyetumwa wewe uweze kupata kazi. Mume wako yuko njiani, habari njema zipo zinakuja, lakini yuko aliyezuia. Huyu amekaa kwenye kijiji chenu, na ndio maana unaota niko kijijini. Ukikaa unaota niko kijijini, unalishwa nyama, unaona uko mwanafunzi, uko shuleni, ili uweze kucheleweshwa kwenye mambo yako. Leo ni wakati wa kumwambia Bwana, Baba, leo ninajua umesikia kilio changu, umesikia maombi yangu, huyu mwenye nguvu lazima aniachie kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie, malaika akamwambia Mungu anajibu maombi. Mungu hakika anajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ni wakati wa kumwabudu Mungu, tuingie kwenye uwepo wa Bwana. Andaa moyo wako. Andaa moyo wako, Mungu anajibu maombi yako. Na funga zote zile ambazo umemwomba Bwana, hujapata majibu, ni kwa sababu yuko mwenye nguvu ameshikilia majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kuna wengine barua zao meneja kila akiingia anasema huyu tumuite kwenye kazi, asubiri wiki ijayo. Meneja anahamishwa. Huyu tumlipe, ana mafao yake huyu, anatakiwa apewe, subiri kidogo. Yamezuiliwa mafao yako kwa sababu yuko mwenye nguvu. Leo hii nataka nikwambie ni kukamata mwenye nguvu na kupiga na kusambaratisha baraka zako lazima uzipate katika jina la Yesu. Haleluya. Unaona tumbo lako lina matatizo, yuko mwenye nguvu aliyekamata tumbo lako. Yuko mwenye nguvu huajiriwi, huitwi kazini. Yuko mwenye nguvu aliyeshika kibali chako. Ni wakati wa kumwambia, ewe mwenye nguvu uliyenikamata, ni saa ya kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima uingie. Kama wenye ukoma walienda kwenye baraka, je, wewe si zaidi? Hawa walikuwa ni watu wenye ukoma, wewe hauna ukoma, hauna laana yoyote. Imeandikwa Wagalatia 3:13, Kristo alifanyika laana, akafanyika laana, akatundikwa pale msalabani. Sasa kwa nini usiingie kinyume cha utaratibu? Ninaomba tumwabudu Mungu. Nguvu zako nimeona, nguvu zako nimeona.
Nguvu zako Yesu unatosha. Nimeona mkono wako, nimeona nguvu zako, nimeona mkono wako Yesu unatosha. Nimeona mkono wako, nimeona nguvu zako, nimeona mkono wako Yesu unatosha.
Sema Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yako takatifu, damu yenye uweza, damu iletayo ukombozi, naita damu ya Yesu, naomba unitakase, naomba unirehemu sawa sawa na wingi wa fadhili zako. Wewe ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina wewe Jehova. Nakuita Yesu Kristo, nakuita Yesu Kristo, nakuita Yesu, nakuita Yesu, nakuita Yesu, nakuita Yesu, nakuita Yesu, nakuita Yesu Kristo, nakuita Yesu, nakuita Yesu. Namkamata mwenye nguvu wa familia, nakamata Mwenye nguvu wa familia, mwenye nguvu wa ukoo, wewe uliyetufunga kwenye laana, uliyetufunga kwenye tabu, uliyetufunga kwenye magonjwa, umetufunga kwenye mauti, umefunga kuzaa mapoza, umefunga tusiolewe, umefunga tushindwe kufanikiwa, katika jina la Yesu. Wewe uliyefunga biashara yangu, uliyefunga kampuni yangu, katika jina la Yesu. Imeandikwa, mtu mwenye nguvu avilindapo vitu vyake visalama, akija mwenye nguvu kuliko yeye. Mimi ni mwenye nguvu wa familia, mimi ni mwenye nguvu wa ukoo wa mama, ukoo wa baba, na kufunga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na wafunga majeshi ya pepo wabaya, na wafunga wakuu wa giza, na wafunga wenye mamlaka mnaogawa, mwenye mamlaka mnaogawa laana, mnaogawa magonjwa, mnaogawa nuksi, mnaogawa balaa. Enyi wenye mamlaka, na wakamata mamlaka wa ukoo, wenye mamlaka wa familia, na wakamata katika jina la Yesu. Wenye mamlaka wote ulimwengu wa roho, na wakusanya kwa majina yenu, na wakusanya katika jina la Yesu. Na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga, na wapiga.
Piga, piga kwa jina la Yesu Kristo. Wapige wote wenye mamlaka, wote wote wote. Yule azuiaye, yoyote anayekuzuia, anza kushambulia, anza kuwapiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Piga wote waliokaa mbele yako, wanakuzuia, wanazuia uzao, wanazuia kazi, wanazuia biashara. Wapige wote, wapige yote. Yoyote aliyekaa mbele yako, anayekuchelewesha, anayekuzuia, yoyote aliye mwenye nguvu, piga huyo, piga muondoe, piga muondoe, piga muondoe, piga muondoe, piga muondoe. Aliyeweka mbele yako ukuta, wewe usivuke, mpige aondoke, ng'oa ukuta wake, piga, shambulia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, shambulia, shambulia kila aliyekaa mbele yako anayekuzuia kwa njia yoyote, iwe kwa njia ya uchawi, iwe kwa njia ya uganga, iwe kwa njia ya ushirikina, yoyote anayekuzuia leo muondoe, leo muondoe, leo muondoe kwa damu ya Yesu. Na waondoa mizimu, na waondoa mizimu, na waondoa wanadamu wanaonichelewesha, wanaonizuia. Natumia mamlaka ya Yesu Kristo na waondoa wote, na waondoa wote, na waondoa wote. Kila roho iliyokaa mbele yangu ili kunizuia, leo naipiga, leo naipiga, leo naipiga. Piga, shambulia, piga, shambulia, piga, shambulia, piga, shambulia kwa damu ya Yesu. Washambulie wote, yoyote, yoyote, yoyote anayekuwekea kizuizi, anayekuwekea kizuizi, leo mshambulie, aanze kutoka, aanze kutoka, aanze kutoka. Washambulie wote kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo washa moto, leo washa moto, leo washa moto, wawashie moto waliokaa mbele yako, waliokaa mbele yako. Yoyote aliyekaa kama mwenye nguvu wa dunia hii, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga, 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 piga. Piga waachie biashara, piga waachie kazi, piga waachie ndoa, piga waachie afya, piga waachie uzao. Wapige, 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 mbio, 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 mbio. Fanya vita, fanya vita, fanya vita. Washambulie wote, washambulie wote, washambulie wote. Waondoe, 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 waondoe kwenye kazi, waondoe kwenye ndoa, waondoe kwenye tumbo, waondoe kwenye tumbo. Aliyeshika tumbo, aliyezuia uzao, aliyekamata uzao, aliyekamata kizazi, leo waondoe hao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafanya vita na kila roho inayonizuia.
Shambulia, shambulia, ondoa mwenye uwezo, ondoa mwenye nguvu, ondoa, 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 ondoa.
Yesu atoke wote, wasambaratishe. Ndio, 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 ndio. Washa moto leo, wakuachie, leo wakuachie, leo wakuachie, leo wakuachie
Mwambie achia, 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 achia.
kwa damu ya Yesu. Endelea kuambia waachie, waachie maisha yako, waachie kazi yako, waachie watoto wako, waachie afya. Yoyote anayekuchelewesha, anayekuzuia, leo waondoke kwa jina la Yesu. Leo waondoke kwa damu ya Yesu. Wamepanda magonjwa, wamepanda mateso, wamepanda balaa, waambie wang'oke. Leo tunamng'oa anayetuchelewesha, tunamng'oa anayetuzuia, tunamng'oa aliyeweka ukuta. Wameweka ukuta, ukuta wa madeni, wameweka ukuta, Ukuta wa magonjwa na udondosha ule ukuta kama kizuizi, na udondosha leo. Dondosha ukuta huo, dondosha ukuta huo, dondosha kwa jina la Yesu. Kila ukuta leo udondoke kama ngome ya Yeriko ilivyodondoshwa, na hata wewe upo ukuta mbele yako, dondosha kwa damu ya Yesu, dondosha kwa jina la Yesu, dondosha huo. Shambulia kuangusha ukuta, angusha ukuta huo, ukuta wa mateso umewekwa mbele yako. Wewe masikini, wewe mgonjwa, hiyo ni ngome, pasua hiyo, piga ipasuke, pasua, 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 pasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafanya.
Yakaparamasaparababu metapasaparababa. Yes, sashapa yamakaramasaparabasokорaba mekaparababa orabaso. Yes. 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 Naomba unyenyue mikono yako juu. Nyenyua mikono yako utulie mbele za Bwana, ikiwa ni ishara ya kusarenda mbele za Bwana. Mahali hapa yuko Mungu, wako malaika watakatifu. Tulia mbele za Bwana na Mungu anakwenda kugusa maisha yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo umetufundisha kwa habari ya kumuondoa mwenye nguvu. Dunia inakaliwa na ule mwovu. System za dunia zinakaliwa na ule mwovu. Na leo yuko mwenye nguvu wa familia, yuko mwenye nguvu wa ukoo. Wewe mwenye nguvu wa ukoo, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, ewe roho uliyetumwa, ewe roho uliyefunga maisha yake, ewe roho uliyefunga wazifa wake, ewe roho uliyefunga tumbo lake, ewe roho umefunga familia hii na presha na kisukari, umefunga na kukamata. Wewe mwenye nguvu wa familia, wewe mwenye nguvu wa mtaa, wewe mwenye nguvu na kusonga songa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia, achia, achia olewe, achia olewe, achia olewe, na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga, achia olewe, achia aende kwenye hatima yake. Ewe mwenye nguvu uliyekamata tumbo, umemfanya huyu mama apoteze watoto, katika jina la Yesu. Ewe mwenye nguvu uliyeshikilia tumbo, napiga, napiga, napiga tumbo, napiga tumbo hilo, napiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia tumbo, achia tumbo, nasema achia tumbo, achia.
Chia
Nawapiga, nawapiga, nawabomoa, nawabomoa.
kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Majoka wote mnaokunywa damu,
Yes,
majoka wote mliokaa kwenye tumbo, katika jina la Yesu nafunga uweza wako, nafunga mamlaka yako, nafunga enzi yako katika jina la Yesu. Ninakufyeka, nawafyeka, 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 nawafyeka.
kwa jina,
Wewe joka uliyekaa kwenye kiuno, mwachie mama huyo, mwachie mama huyo.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Wewe uliyekaa kwenye kiuno, mwachie kwa jina la Yesu. Ewe joka, joka wa kuzonga zonga, joka wa kuzonga zonga, wewe Mwarabu, wewe Leviathan, wewe unakula mayai, wewe nakufyeka, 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 nakufyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, yes, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, kwa damu ya Yesu. Teketea leo, teketea, tekwa, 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 tekwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Na uachilia moto utembee, moto utembee sasa, kuanzia utosini mpaka unyayoni.
Moto, moto wa Yesu. Yes, moto wa Yesu, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, ni moto la.
Moto utembee sasa, moto utembee sasa, maana Mungu wetu ni moto ulao. Imeandikwa, hulituma neno lake, anawatoa kwenye maangamizo yao.
Yes, yes, Ni moto.
Neno la Mungu ni moto. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu.
Ni moto. Kwa jina.
Ondoka wewe uliyekamata nafasi yake, wewe uliyeshikilia nafasi yake, ondoka wewe uliyezuia asichaguliwe, ondoka, ondoka, ondoka.
Ondoka. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Na uachia moto, na kulipua, na kulipua, na kulipua, na kulipua.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ondoka.
Ondoka.
Achia mikono hiyo, achia mikono hiyo, achia mikono hiyo uliyokamata, achia mikono hiyo, achia mikono kwa dada huyo, achia mikono kwa dada huyo, achia mikono kwa dada huyo.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa pigwa, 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 chia, pigwa.
Nakupiga, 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 achia mikono, nakupiga. Moto tembea, moto tembea, vumilia, vumilia, moto unatembea, wanakuachia.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu. Yes. Yes.
Lazima uende kwenye kiti chako, lazima uende kwenye nafasi yako, lazima uende kwenye kiti chako.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Malaika ametumwa, anakupeleka kwenye nafasi yako, anakupeleka kwenye hatima yako, anakupeleka kinyume cha utaratibu, anakupeleka kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia wewe, achia, achia moto, achia, achia mikono, achia mikono, achia mikono, nakupiga.
Achia, achia, achia moto, achia, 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 pigwa.
Rata soto koshapa. Ondoka, ondoka, ondoka. Wewe uliyejinamisha, wewe uliyejinamisha, nakuona, nakuona wewe.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa jina la kwa damu ya Yesu.
Ondoka kwa dada huyo, ondoka, ondoka.
Kwa jina, toka, achia, achia.
Acha maisha yake, na uachia moto mara saba, na uachilia moto mara saba, na utuma moto mara saba, na uachilia moto mara saba, na uachilia moto, na uachilia moto, na uachilia moto, na uachilia moto, na uachilia moto.
Moto wa Yesu, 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 moto kwa jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, moto.
Naondoa uwezo wako, naondoa uwezo wako kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Moto! Rada sotoko shata kapa mera masotoko. Kuna mtu unatakiwa ukalie cheo chako.
Yes.
Kuna mtu unatakiwa ukalie cheo chako.
Kwa jina kwa damu kwa mamlaka jina.
Rama sotoko shata kapa rama sotoko shapa. Wewe unayetakiwa uende kwenye kiti chako.
Yes.
Rama sotoko shapa.
Kwa damu.
Namkamata mwenye nguvu.
Yes.
Wewe unayezuia nafasi ya cheo chake, kwa jina la Yesu nakupiga, nakupiga, nakupiga.
Kwa jina la Yesu. Pigwa, pigwa, pigwa.
Achia kiti hicho, achia nafasi yake, achia nafasi yake, achia nafasi yake.
Achia, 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 achia.
Nakupiga, nawasha moto, nawasha moto.
Pigwa. Moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Achia nafasi yake, achia nafasi yake, nafasi ya ndoa, nafasi ya kazi, nafasi ya ndoa, nafasi ya kazi, nafasi ya ndoa.
Achia, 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 achia.
Pigwa, pigwa, pigwa kwa moto wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana.
Pigwa, pigwa, pigwa kwa moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pigwa kwa Bwana, pigwa wewe, achia wewe, achia ende, achia ende kwa jina la Yesu, achia ende kwenye nafasi yake, achia.
Pigwa, pigwa moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia.
Vapapa soto kosaka, mlete mbele huyo. Meka paraba soto koshatapa mera masoto koshapa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Aliyekamata kiti, aliyekufanya wewe kiti, amekufanya wewe kiti, wakuachie.
Achie, achie, ateketee, achie kwa jina la Yesu.
Wamekufanya kuwa wewe makao ya adui, makao ya adui.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Naipiga hiyo madhabahu, naipiga madhabahu ndani yako, naipiga, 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 naipiga madhabahu ya magonjwa, naipiga, nailipua, naipiga, nailipua, naipiga, naipiga kwa jina la Yesu.
Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa damu ya Yesu. Pigwa, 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 pondwa, pondwa, pigwa, bomoka, piga, pigwa, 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 piga, piga kwa jina la Yesu.
Vatata shatapa mora masata kapa rama sokoko shakapa mekapara masoto kaweponi mora masatapa.
Irakaposekeke yandarabasetete rendarabasekeke yeros rindarabokapasekeke irabosete imaseke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakamata uchawi wa mafundo, nakamata uchawi wa mafundo. Umelogwa, umefungwa kwa uchawi wa mafundo, vitambaa vyeusi.
Yes, yes, yes.
Wewe achia, achia vitambaa vyeusi.
Achia, achia. Yes, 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 yeah.
Umefunga maisha yake, umefunga tumbo lake, umefunga tumbo kwa vitambaa vyeusi.
Kwa jina la Yesu.
Na kulipua, na kulipua, na kulipua, na kulipua.
Lipuka, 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 lipuka.
Ondoka, na kulipua, ondoka kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kwa jina la Yesu.
Na paramasoto koshakapa tato soto koshapa mera masoto koshikapa. Imeandikwa, amemeza mali naye atayatapika, atayatoa tumboni mwake.
Yeah. Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu.
Yeah.
Ni wakati kazi yako itapikwe, ndoa yako itapikwe, nafasi yako itapikwe katika jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina.
Tapika, tapika kazi, tapika uchumi, tapika, tapika malipo, tapika malipo, tapika hatua yake, tapika wewe, tapika wewe, tapika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tapika, tapika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tapika, tapika, tapika leo, tapika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Tapika, tapika, tapika.
Tapika, tapika, tapika.
Imeandikwa, Nebukadreza amenimeza, ameniseta, Amenifanya kuwa chombo kitupu.
Yes.
Amenifanya kuwa chombo kitupu.
Yeah.
Amenifanya kuwa chombo kitupu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Joka uliyemeza maisha ya dada huyu, ewe joka uliyemeza maisha ya mama huyu, ewe joka, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo.
Yes. Joka. Kwa jina la Yesu. Joka.
Bora masoto koshata kapa. Bora masoto koshaka mama.
Asante Yesu Kristo.
Kaa uweponi mwa Mungu, unafunguliwa.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Unafunguliwa.
Asante Yesu.
Ninaamuru kampuni ambayo haijapewa mafao, yuko mwenye nguvu aliyezuia mafao katika jina la Yesu.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Natembelea kwenye kampuni, kwenye taasisi ambayo haijapewa mafao kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Kwa jina. Kwa jina la Yesu.
Natembelea ewe mwenye nguvu, ewe mwenye nguvu unayetokea ukoo wa mama, ukoo wa mama, na kulipua, na kulipua, na kulipua, na kulipua.
Yes. Ewe Mungu. Mwenye nguvu. Yeah. Yes. Yeah. Lipuka. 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 Lipuka.
Achia kampuni, achia mafao, achia mafao, achia tenda, achia tenda, achia tenda, achia.
Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia. Achia.
Tapa soto koshakapa. Mora masoto koshama. Mera masoto koshama.
Yira kasiki kiradosi yandara basiki.
Mera masoto ko. Mwenye nguvu aliyeshikilia mume wako.
Achie kwa jina la Yesu.
Mnamuona mwenye nguvu aliyeshikilia mume wako katika jina la Yesu.
Achie moyo. Ira kasi.
Naongea na wewe mwanaume, wewe mwanaume wa kipepo, wewe joka, wewe ni jini, wewe ni jini uliyemzuia mume wake, umezuia mume wake, na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga, na kupiga.
Yes. Yeah. Ndio. Yes. Yes. Teketea. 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 Pigwa. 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 Kwa jina la Yesu.
Vashatakapa. Mama mama soporaba mera masoto kosha.
Ira kasaka paradose kekeyaros. Indarabaka payirabose kekeraros. Ratokosaka payanos kapayanos.
Nilikotoka ni wewe, ninakokwenda ni wewe, maisha yangu ni wewe, ujana wangu ni wewe, nilikotoka ni wewe, ninakokwenda ni wewe, hapa nilipo ni
Yes Lord. Ora masoto kosha.